BMG pamoja daima.
Mimi ni katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, Profesa Charles Kihampa. Nimeambatana na mwanasheria wa tume, na wote mnafahamu hapa karibuni kwamba kutokana na hili janga la Corona vyuo vikuu vilikuwa vimesitishwa na taasisi nyingine za elimu, na tumeendelea kuchukua tahadhari na sasa vyuo vikuu vinaenda kufunguliwa. Nafahamu kwamba waandishi wa habari mmekuwa mkitaka kusikia nini sasa kinachoendelea. Sisi tuko katika ziara kuangalia maandalizi mbalimbali ambavyo vyuo vikuu vinafanya, na tunashukuru leo tuko hapa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania hapa Mwanza. Sasa awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyotulinda na kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kipekee napenda kumshukuru na kumpongeza kwa dhati kabisa ya moyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uongozi wake makini na thabiti katika kuliongoza taifa letu. Aidha, napenda pia kuishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa miongozo mbalimbali na usimamizi wa elimu hapa nchini. Nichukue fursa hii kama nilivyosema kuzungumza na nyinyi leo tarehe 27 mwezi wa 5 2020 hapa jijini Mwanza katika ofisi ndogo nilizosema za Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ili kuvifahamisha vyuo vikuu, wananchi na wadau wengine wa elimu kuhusu maandalizi ya kufunguliwa kwa muhula wa pili, tunasema semista ya pili ya masomo kwa vyuo vikuu hapa nchini. Nakumbuka semista hii ilikuwa inaanza ule mwezi wa Juni, kwa vyuo vingi vilikuwa vinapishana labda wiki moja, na kutokana na janga la Corona vyuo kama nilivyosema vilisitishwa au kulikuwa na kusimamishwa. Kama mnavyofahamu, na tume siku zote imeendelea kushirikiana na waandishi wa habari. Ninyi ni wadau muhimu sana katika mchakato wa maendeleo, kwani kupitia kwenu taarifa mbalimbali zinazohusu Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania zimekuwa zikiwafikia umma wa Tanzania, na hasa katika siku za hivi karibuni mmekuwa mkipeleka taarifa kwa jinsi ambavyo inatakikana. Ndugu waandishi wa habari, niwape kidogo historia ili hata mtakapokuwa mnaweka taarifa zenu mjue Tume ya Vyuo Vikuu majukumu yake, lakini na katika hili inasimama namna gani. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania ni taasisi ya serikali kama mnavyofahamu, iliundwa mwaka 2005 kwa sheria ya Vyuo Vikuu sura ya 346 ya sheria za Tanzania. Hii ilitokana na maboresho ambayo la baraza lilikuwa limeanzishwa mwaka 1995, lakini tume sasa imeongezewa majukumu na hii inasimamia uanzishwaji lakini na uendeshwaji wa vyuo vikuu nchini Tanzania, vyuo vikuu vyote, viwe vya umma au viwe vile ambavyo vinaendeshwa na sekta binafsi. Kwa hiyo kuna majukumu makubwa matatu. Jukumu lake la kwanza ni lililosema uanzishwaji na uendeshaji wa vyuo vikuu nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuzingatia kwamba taratibu mbalimbali na kanuni zinafuatwa. Hii pia tunaangalia njia mbalimbali za uendeshaji, kuandaa na kuratibu mafunzo mbalimbali kwa waadhiri. Hili ni jukumu la pili, ni katika kuvisaidia hivi vyuo, kwa sababu tume pia ina mashirikiano na taasisi mbalimbali za kimataifa au na tume mbalimbali duniani. Jukumu la tatu la Tume ya Vyuo Vikuu ni kutoa ushauri kwa umma, vyuo vikuu na serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya elimu ya juu nchini kuhusiana na mabadiliko mbalimbali ya sayansi, teknolojia, sera na mwelekeo wa elimu ya vyuo vikuu nchini na duniani kwa ujumla. Sasa katika hili la ushauri, tuna ushauri umma kama nilivyosema, tunashauri vyuo vikuu lakini na serikali kupitia waziri. Kwa hiyo sasa leo tunavyozungumza, nyinyi mtatupelekea ushauri wetu jinsi tunavyokwenda kufungua ile awamu temu ya pili au semista ya pili kwa mwaka wa masomo 2019 na 20. Ndugu waandishi wa habari, toka lile tamko lilipotolewa kwamba vyuo vifunguliwe tarehe 1 Juni 2020, vyuo vikuu vimekuwa vikifanya maandalizi, na tume imetoa miongozo, imetoa ushauri kwa vyuo vyote vikuu, na tumefanya hivi kwa namna mbalimbali, lakini tulikuwa na fursa nzuri siku ya tarehe 23 siku ya tarehe 23 mwezi huu wa 5 pale Dodoma. Ilikuwa juzi siku ya Jumamosi, ambapo makamu wakuu wa vyuo wote waliitwa pale na katibu mkuu, na katibu mkuu akiwa na wasaidizi wake, Na sisi tuliitwa, tulikuwa pale. Kwa hiyo tulizungumza wote kwa pamoja na tukafikia mahali pa kuelewa kwamba sasa vyuo vinaenda kufunguliwa na nini kifanyike. Nafikiri pia mliona Mheshimiwa Waziri pia alitoa maelekezo itakapofika tarehe 27 ambayo ni leo, vyuo vikuu vyuo vimeshaonyesha mikakati yake mbalimbali kwa maana ya taaluma. Kwa maana ya taaluma jinsi watakavyofanya na wawasilishe katika Tume ya Vyuo Vikuu. Nafurahi kuwaambia mpaka tunavyozungumza kuna vyuo vimeshawasilisha. Sasa nitoe wito pia kwa vyuo ambavyo bado havijawasilisha vihakikishe kwamba mpaka itakapofika leo usiku taarifa zao ziwe zimeshafika. Sasa ushauri tuliotoa pale tulisema kwamba kwa kuwa muda uliobaki kuhitimisha mwaka wa masomo ni mfupi, tulisema vyuo vihakikishe kuwa ufundishaji wa mitaala unakamilika ndani ya muda uliobaki katika mwaka wa masomo 2019 2020 bila kuathiri ubora. Ina maana gani? Ina maana hizi semester huwa zinakwenda mpaka wiki 17 kwa masomo yale ambayo sio ya afya, na masomo ya afya zinakwenda mpaka wiki 21 mpaka 23. Sasa kwa muda tuliobakiza ni mfupi na lazima tukimbizane na maendeleo yanayokwenda mbele yetu. Sasa tunasema kutakuwa na muda mfupi, hatutaweza kwenda zote zile wiki 17, lakini ufundishaji wa mitaala lazima ukamilike na uzingatie kwamba hauathiri ubora wa elimu inayotakiwa. Pia tulitoa ushauri kwamba vyuo vikuu vihakikishe kuwa masuala ya mitihani na mafunzo kwa vitendo yanazingatiwa katika kukamilika katika muda uliobaki katika mwaka wa masomo 2019 2020 bila kuathiri ubora. Yale mafunzo ya vitendo, unajua saa hizi wanafunzi wangekuwa wanafanya. Aidha, kulikuwa na makubaliano kuwa shughuli zote za masomo zikamilike kabla ya wiki ya mwisho ya mwezi Oktoba, kwa maana ya ile semista ya pili, kwa namna ya kufundisha kuwepo pale vyuoni kabla ya wiki ya mwisho mwezi Oktoba hiyo imekamilika. Hii itatoa fursa kwa vyuo kujiandaa kupokea wanafunzi wapya wa mwaka wa kwanza na kuanza mwaka wa masomo 2020 2021. Sasa tunatarajia kwamba wakishakamilika watakuwa na kipindi, wakati huo watakuwa wanaendelea na udahili ambao tunafikiria katika mwezi wa 8 tutaanza kufanya udahili. Kwa hiyo ile wiki ya mwisho itawapa fursa kama ya mwezi mmoja, na tutaanza mwaka wa masomo 2020 na 21 mwishoni mwa mwezi wa Novemba, au unasema mwishoni mwa mwezi wa 11. Kwa hiyo hii ndio maana. Sasa nitoe wito kwa vyuo vikuu kwamba natoa wito kwamba vyuo vikuu vyote vihakikishe kuwa vinazingatia miongozo mbalimbali ya ubora ili kutoa wahitimu mahiri wanaokidhi viwango vya ubora na mahitaji ya maendeleo ya taifa. Aidha, katika kuhakikisha kuwa ufundishaji wa mitaala unakamilika ndani ya muda uliobaki katika mwaka wa masomo 2019-2020, vyuo vinaendelea kushauriwa kutumia mbinu mbalimbali za ufundishaji ikiwemo matumizi ya TEHAMA. Tunafahamu kwamba vyuo vyetu vimekuwa vikitumia TEHAMA kwa namna mbalimbali. Sasa viendelee kujiongeza kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki ambacho tutakuwa na muda mfupi, wanatumia hata matumizi ya TEHAMA kuhakikisha kwamba mitaala ile inakamilika katika kama ilivyokusudiwa bila kuathiri ubora. Tume pia inashauri vyuo vikuu kutumia mbinu mbalimbali na mikakati mbalimbali ya ufundishaji ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia itakayowezesha kufikia azma ya serikali ya kuendelea na shughuli za masomo bila kuathiri ubora na mipango mingine ya maendeleo. Nisisitize kama nilivyosema, mbinu mbalimbali za kufundishia. Tuna matumizi ya TEHAMA na namna mbalimbali. Vyuo vikuu vina wabunifu aina mbalimbali, ndio maana unasikia kuna maprofesa na hivyo. Watakuja na namna mbalimbali watakavyoonyesha kila chuo kwamba hapa tutakamilisha kwa namna hii. Ndio sababu ya kuambiwa wawasilishe Tume ya Vyuo Vikuu mpaka ikifika leo kuonyesha kwamba namna gani hiyo mitaala ya kila chuo itakavyokamilika katika huo muda ambao tumekubaliana sisi na wadau wengine ikiwemo serikali kwamba mpaka kabla ya mwisho wa Novemba na wa Oktoba, kabla ya mwisho wa Oktoba, ile wiki ya mwisho wa Oktoba wao wamekamilisha mitaala. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia sasa, tume inapenda kutoa wito kwa wanafunzi ambao sasa wameanza kuitwa na vyuo vikuu mbalimbali kwamba wanarudi. Tunatoa wito kwamba watoe ushirikiano kwa uongozi wa vyuo, watoe ushirikiano kwa zile seneti ili kufanikisha utoaji wa mafunzo katika kipindi hiki muhimu. Kwa maana hii kwamba mbinu mbalimbali sasa zitatumika, Watashirikishwa, wataonyeshwa. Sasa watoe ushirikiano, kwa sababu sasa tuna kipindi ambacho ni lazima tuhakikishe kwamba tunakamilisha. Aidha, ili kuendana na kasi ya maendeleo duniani, kama nilivyosema, hatuna budi kubuni na kutumia njia na teknolojia mbalimbali za ufundishaji. Tumekutana na hii changamoto, changamoto ukimbii, changamoto unakabiliana nayo. Kwa hiyo vyuo sasa vimeanza kukabiliana, kwa hiyo vitakabiliana sasa kuangalia ni namna gani watatumia mbinu mbalimbali, ni namna gani watatumia teknolojia ya TEHAMA na namna hiyo kuweza kuhakikisha kwamba, kwa hiyo kazi ya tume inabaki pale pale kuangalia ubora. Kwa hiyo watakapokuja na zile taarifa kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, inasaidia sasa katika udhibiti wa ubora, kuangalia sasa hiki kimetekelezwa kama ambavyo hiki chuo kimeonyesha ile mbinu ya kukamilisha.